SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Ikiwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa Januari 2022, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambayo ina kichwa kinachosema kuwa na moyo uliojawa shukrani. Nikukaribishe katika tafakari hii kwanza kwa njia ya ombi ili tuweze kuelewa ujumbe wa leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu unayetupenda, asante sana kwa upendo na ulinzi wako. Tunahitaji sasa utufundishe ni namna gani tumepaswa kuwa na moyo wa shukrani katika maisha yetu. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, na sote kwa pamoja tuunganishwe katika pendo lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, tunarudi nyuma kabisa katika historia ya wana wa Israeli wakati wamekombolewa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Waliimba wimbo wa sifa, wimbo wa kumshukuru Mungu, wimbo wa kumtukuza Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 fungu la kwanza na la pili, nitasoma katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Haya ni maneno ya sifa, maneno ya kumtukuza Mungu, lakini pia ni maneno ya kumshukuru Mungu. Mpendwa, kuna wakati huwa tunapitia nyakati ngumu sana, lakini katika kupitia nyakati hizo ngumu, kwa namna ya pekee na ya ajabu, Mungu huwa anatuvusha katika mapito hayo. Jaribu kurudi nyuma kimawazo na kutafakari juu ya maisha yako. Kuna wakati ambapo unakumbuka kabisa ulikuwa katika changamoto katika maisha yako, ukatafuta msaada hata kwa ndugu wa kuzaliwa nao tumbo moja, hawakukupa msaada. Marafiki, kuna wakati unajikuta uko peke yako, huna mtu yoyote wa kukusaidia. Lakini Mungu wetu alivyo wa pekee na Mungu wa ajabu, anaweza akakuletea ufumbuzi katika wakati ambao umekata tamaa kabisa, na ni njia ambayo ulikuwa ukuitarajia. Kila mmoja wetu nyakati hizo amezipitia, na hivyo tunachopaswa kukifanya katika maisha yetu ni kukumbuka nyakati hizo na kuelekeza shukrani zetu, sifa na utukufu kwa Mungu. Hilo tunaliona katika hiyo historia ya wana wa Israeli, kwa sababu wimbo huu waliouimba ni wimbo wa kukumbuka ukombozi wao, ukombozi uliodhihirika mbele zao na kwa watoto wao pia. Katika maisha yako, maisha yangu, tunachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunakumbuka nyakati hizo, lakini pia tujawe na moyo wa shukrani. Ikiwa hatuna tafakari nzuri ya mapito yetu ya hapo nyuma, kuona jinsi gani Mungu alitulinda, kuona jinsi gani Mungu alituponya katika magonjwa, kuona jinsi gani Mungu alituepusha na hatari na ajali mbalimbali, lakini pia kuona jinsi ambavyo wakati ulimwengu ukiwa na changamoto ya fursa za ajira, fursa za biashara, wewe na mimi tumebarikiwa, tumepata kazi, tunafanya kazi.
Hayo yote si kwamba umetenda mema sana machoni pa Mungu, lakini ni kwa ajili ya neema yake. Mpendwa, unachotakiwa kukumbuka ni kurudisha sifa, shukrani na utukufu kwa Mungu. Achana na sifa za muda mfupi ambazo jirani yako, rafiki yako watakusifu. Inawezekana wanakusifu kiunafiki kwa sababu unacho kwa wakati huu. Ukitaka kuelewa rafiki wa kweli ambaye anakusifia, ebu akusifu wakati una kitu. Katika siku ya leo, neno la Mungu linatukumbusha kuwa na moyo wa shukrani. Nitanukuu maneno machache katika kitabu hiki ambacho kinatuongoza katika tafakari. Baraka tunazozipokea kila siku kutoka katika mkono wa Mungu, na zaidi ya nyingine zote, kifo cha Yesu ili kutuletea furaha na uwepo wa mbingu ndani ya uwezo wetu, inapasa kuwa mada ya shukrani daima. Kumbe wimbo wa shukrani, maisha ya shukrani iwe ni wimbo wa kudumu katika maisha yetu. Mungu anatuonyesha huruma ya ajabu, upendo wa ajabu usio na kifani, lakini sisi kuna wakati tunasahau. Hebu tuthamini upendo wa Mungu, tuthamini rehema za Mungu, tuthamini ukarimu wa Mungu katika maisha yetu, na siku zote tuendelee kutoa shukrani. Swali moja la mwisho ambalo ningependa tumalize kwalo, tafakari: utatoaje shukrani zako kwa Mungu? Utatoa shukrani zako kwa Mungu kwa kurudisha sadaka kutokana na kile ambacho Mungu anakupatia katika kazi, katika biashara, lakini pia utatoa shukrani kwa Mungu kwa kushirikiana na wenzako ambao yumkini wahitaji kuliko wewe. Shiriki pamoja nao mibaraka aliyokupatia Mungu. Wakati fulani tunakuwa ni mifereji ya kupitisha baraka kutoka kwa Mungu kwenda kwa ambao yumkini ni wahitaji kuliko sisi. Fanya hivyo na utabarikiwa. Mungu sio maskini, lakini Mungu anapenda moyo wa shukrani kutoka kwa watu wake. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, uishie juu mbinguni, Mungu unayetupenda, Mungu ambaye siku zote umetupatia zawadi ya uhai, zawadi ya kazi, tunalitukuza jina lako katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa neno hili linalotukumbusha ya kwamba tumepaswa kuwa na moyo wa shukrani katika maisha yetu. Bariki mpendwa mtazamaji, bariki katika kazi zake. Hebu mkumbushe mahali pale ulipomvusha alipokuwa amekata tamaa, na kwa kukumbuka hivyo basi imani zetu zikaweze kuimarika kwako. Tumeomba hayo na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.